So pia hii weekend kutakuwa na Swansea versus Burnley.
Na nini? Burnley ya. Burnley ni katimu kapoa, niliona game yao na Chelsea kalisumbua sana, kanacheza ma 1-2, game fiti sana, entertaining.
Kwangu I think naenda na Swansea watapata their second win of the week, second win ya games za Premier League.
Yeah.
Uliona vile walifanyia Louis van Gaal, yani Louis van Shore alipewa zake rasmi mzee na Swansea.
Na Brenda. Brenda naye anafanya nini?
Yani jo Swansea walicheza excellent football. Philosophy Brendan Rodgers aliacha Swansea ndio bado inaendelea na bado tunazidi kuombea hii game yenyu na Burnley. Tuendelee na huo huo moyo.
Mimi nita support Burnley na leo Burnley watachapa Swansea.
Unaona? Huyu ni machungwa kwa tu nayo.
Si machungu, Burnley wanacheza game poa.
Yaani ni obvious. Naona Swansea pia wanacheza game fiti.
Unaona? Ah, Swansea hawako. Ni Swansea wana force.
Swansea wanacheza Swansea yani walikuja wame break record ilikuwa Old Trafford for over 30 years. Big up to nyinyi manze. Alafu pia kutakuwa na game ya Hull City versus Stoke. Stoke wali lose game yao ya kwanza.
So na expect pia walose ya pili.
So wako na pressure. I think hii game naweza sema inaweza isha draw between Hull na Stoke. Sababu pia ni ma teams
Ma defense, ma nini, ma physical.
wako defensive minded sana kwa sana.
Na hiyo physical sana ni manguvu, hao hawachezi game ya akili.
Unaona? So na expect pia kuona Victor Moses akificha, alienda on loan
Oh, by the way, pia alikuwa Liverpool on loan.
Stoke City. Huyo ni player wa Chelsea, huyo si player wetu. Unaona? So na expect kuona Victor Moses maybe ndo anaweza kuwa difference kwa hii mechi.
Ya Stoke.
But personally I think itakuwa ni a barren draw ama maybe a 1-1. But wacha niseme itakuwa tu ni draw moja 0-0. Unaona? Alafu kutakuwa na Tottenham na QPR.
QPR pia wali lose game ya kwanza.
Pia QPR walilala home, walicharazwa
Tottenham wakaponea, walifunga bao hiyo 1-0 last minute ba.
chupu chupu.
So na hope naona hii pia hii ni barren draw. Hii ni 1-1.
Hapana, for mimi na believe Tottenham watashinda hii game. QPR bado ni either maybe waja click kama nini, but personally I think QPR ni kati ya wale watu mimi na predict for hii season wata go back to championship, wata drop, hawatakuwa ni mavichapo wa watu.
Hawako. Hawatakuwa game iko down. Championship. Na vile waliponea huko.
So hii game pia na expect Tottenham washinde hii game comfortably. For there's a predict scores 3-0 in favor of Tottenham. Alafu kutakuwa na game ya Sunderland na Manchester United.
Yeah, Manu sasa hii ndo time yao. Kwa Van Persie amerudi, so tuna expect kupata results mob sana.
Hii game na expect Sunderland wa come all out. Na expect Sunderland watapata points.
Ngapi?
Either ni one point ama 3 points.
Hawezi pata, hakuna points hapo, hao ni zero.
But Manchester United, najua kwangu nilikuwa nafikiri the first 5 games Manchester watakuwa watapita, lakini imeprove otherwise. Hii system ya Van Gaal 3-5-2 ni the worst system. Hakuna mtu anacheza hii system siku hizi. That's why jamaa alikuja akanyoroshwa. Na the same system akuja nao against Sunderland, kichapo kitazidi.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Unaona?
Sunderland inachezwa Sunday, hiyo wamelala.
Na nakwambia hii game na root for Sunderland. Na believe Sunderland hii
Itatoka ngapi?
game watatoka na points.
Ngapi?
Sana sana naona draw sababu Van Gaal pia za game moja boring defense, so sitakuwa surprised hii game ikisha draw.
Hakuna. Hiyo
So na expect Manchester by the end of the week watakuwa bado wanachezea pale chini, pale relegation table hapo mahali kuna kaga line tatu za red, watakuwa tu mahali hapo.
atakuwa na 3 points ka Liverpool.
Unanipata? Hakuna kitu kama hiyo. Chali yangu mko chini.
Eh? Itakuwa hiyo tunachapa 3 Sunderland 3-0. Na wachapa 3.
Sunderland big up. Najua jo Stadium of Light mzee kutoka tu ma fireworks. Chapa mtu, chapa fala. Namba 7 najua tu ni kuchora.
Hiyo endelea kuwish.
Wekelea mtu ama vipi?
Endelea kuwish. Hiyo namba mnarudisha namba yenu.
Manzi ndio imekuwa Futaa Fan Analysis. Unaweza visit Twitter handle yetu ni @FutaaFanAnalysis. Facebook page pia ni Futaa Fan Analysis. Mimi naitwa Alpha, unaweza ni follow kwa Twitter @AlphaMsanii.
Na mimi unaweza pia ni follow @ArtonKhainga number 1.
Barclays Premier League mzee imerudi na tu
Weka comment yako na maoni yako.
subscribe, like na pia share na mabeste zako ama vipi?
Yeah. Kabisa.
Hadi next time.
Salute.